Katika vipindi vilivyopita tuliona kuna magonjwa ambayo yanaweza kumsababishia mwanaume akawa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume ikiwemo vidonda vya tumbo. Leo twende tukaone namna gani vidonda vya tumbo vinaweza vikasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kuna mdudu anayeitwa Helicobacter pylori au wengi tunamuita H. pylori. Huyu ndiye mdudu hasa anayesababisha vidonda vya tumbo. Mdudu huyu huweza kusababisha kuvimba na kuharibu kuta za tumbo na wakati mwingine huweza kusababisha uharibifu katika mishipa ya damu. Tunatambua siku zote mishipa yenye afya njema ndiyo sababu ya uume kuweza kusimama vizuri. Sasa kunapokuwa na changamoto ya uharibifu katika hiyo mishipa huweza kupelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni kwamba mtu anapokuwa na vidonda vya tumbo huweza kupata madhara mbalimbali katika mwili wake ikiwemo maumivu ya tumbo, kichefuchefu.